Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu Waislamu, tunachukua fursa kidogo ya kumjibu ustadhi wa kisalafi atokaye Markaz ya Uthman bin Affan iliyoko Hai, Kilimanjaro, Tanzania, Ustadh Abu Khatim hadahu Allah, Allah mtukufu amuongoe. Ustadhi huyu ameulizwa swali jepesi kabisa. Kaulizwa kwamba tumesikia na tumepata kujua kwamba maibadhi wanasema kwamba hii Qur'ani ni kiumbe. Je, nyinyi wenye kusema kuwa hii Qur'ani si kiumbe, tuambieni, je, ni muumba? Wallahi, Ustadh Abu Khatim kazungumza dakika 20. Dakika zote 20 ameshindwa kutoa jawabu, na badala yake dakika zote anazungumza kushambulia Ibadhi tu, bali amefikia hata kumtuhumu aliyemuuliza swali hilo kwamba ni Ibadhi. Tunamwambia ndugu Abu Khatim, kwanza tunamsaidia au tunakusaidia wewe kumpatia jawabu ndugu huyu aliyekuuliza hili swali kwa kusema kwamba Allah mtukufu ameshatuambia kwenye kitabu chake, hal min khaliqin ghairu llahi, je, kuna muumbaji yoyote yule asiyekuwa Allah peke yake? Jawabu bila shaka hakuna. Muumbaji ni Allah peke yake, si Qur'ani wala si kun wala si chochote chingine. Muumbaji ni Allah peke yake, na ndivyo alivyotuambia kwenye kitabu chake, dhalikumullahu rabbukum, huyo ndiye Allah mola wenu, la ilaha illahu, hakuna wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake, khaliqu kulli shay'in fa'buduhu, muumbaji wa kila kitu muabuduni yeye peke yake, wa huwa ala kulli shay'in wakil, na yeye ni msimamizi juu ya kila kitu. La tudrikuhu al-absaru, venye kuona yeye havimpati, vyenye kuona yeye havimpati, na kupata vyenye kuona ni kuona kwake. Kwa maana hiyo haonekani na vyenye kuona. Wa huwa yudriku al-absara, na yeye anavipata vyenye kuona. Sawa. Kwa hivyo muumbaji ni Allah peke yake, si Qur'ani wala si kun wala kingine chochote kile. Na Allah mtukufu ni muweza wa kuumba anavyotaka kuumba bila kupitia kingine chochote kile, kwa kutokezesha tu kiumbe chake kama alivyoitokezesha Qur'ani, kwa kujalia tu kiumbe chake kama alivyoijalia Qur'ani. Lakini sijui, pengine ndugu yetu Abu Khatim hadahu Allah atapinga yeye kwamba Qur'ani imetokezeshwa, au atapinga kwamba Qur'ani imejaliwa na Allah mtukufu. Taban tutazungumzia ujalio wa Allah mtukufu, na tunasema kwamba kila kilichopitiwa na ujalio wa Allah mtukufu hicho ni kiumbe na kiwe kitakavyokuwa. Na Qur'ani imejaliwa na Allah mtukufu. Inna ja'alnahu Qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun, hakika sisi tumeijalia hii Qur'ani kuwa ya Kiarabu ili mfahamu. Kwa maana hiyo Qur'ani imepitiwa na ujalio wa Allah mtukufu. Ni sawa kama atachukua kujalia kwa maana ya tasyir, kutoa katika hali moja na kuingiza katika hali nyingine. Bila shaka hakitolewi katika hali moja na kuingizwa katika hali nyingine isipokuwa kiumbe. Au atachukua bimaana al-inshai, kwa maana ya kuanzishwa, almutadhammini, iliyokusanya sifata alarabia kwa sifa kwa Kiarabu. Kwa maana ilipoanzishwa moja kwa moja ilikuwa Kiarabu, kwa maana yote achague mwenyewe anayopenda, si tatizo kwetu sisi. Kila kilichopitiwa na ujalio wa Allah mtukufu ni kiumbe. Kwa hivyo kitutaka dalili, ewe Abu Haatim, ni hizo hapo za wazi kabisa kwamba Qur'ani ni ujalio wa Allah mtukufu, imejaliwa na Allah mtukufu. Qur'ani imetokezeshwa na Allah mtukufu, ma yaatihim min dhikrin min rabbihim muhdathin, hauwafikii ukumbusho wowote utokao kwa Mola wao uliotokezeshwa. Na katika nyingine, ma yaatihim min dhikrin min arrahmani muhdathin, hauwafikii ukumbusho wote utokao kwa mwingi wa rehma uliotokezeshwa, ukumbusho uliotokezeshwa. Kwa hivyo Qur'ani ni dhikrun muhdath, ni dhikri iliyotokezeshwa, ni ukumbusho uliotokezeshwa na umejaliwa na Allah mtukufu. Na tunafahamu zote kwamba Qur'ani imebarikiwa na Allah mtukufu, ila ikiwa Abu Haatim anapinga, wa hadha dhikru mubarakun anzalnahu, na huu ni ukumbusho uliobarikiwa tumeuteremsha. Je, ndugu zangu Waislamu, chateremshwa kisichokuwa kiumbe? Tena tazameni ndugu zangu Waislamu, Qur'ani kwa sababu ni kiumbe, amekabidhiwa kiumbe ateremke nayo. Nazala bihi ruhul amin, ameteremka nayo roho muaminiwa Jibril alayhi salam, ala qalbika, katika moyo wako ewe Muhammad. Kwa hivyo dalili kwamba Qur'ani ni kiumbe ziko nyingi sana. Anatuambia tumletee kwenye Qur'ani, tushamletee hizi hapa. Tunamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliuacha umma huu katika itikadi kwamba Allah mtukufu peke yake ndiye muumba na vilivyobakia vyote ni viumbe. Hasa wewe utakayekivua kitu katika vilivyopo katika ulimwengu huu katika hukumu ya kuwa ni kiumbe, unatakiwa ulete dalili, sio kilichomo katika mjumuiko. Ukikosa dalili, kimo katika mjumuiko hicho. Kwa hivyo usiwe na shaka, usiwe na shaka kabisa kwamba Qur'ani ni kiumbe, wala haifai mja kuwa na shaka katika hilo. Nafikiri imefahamika vizuri kabisa. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imo ndani ya Bukhari, ndani ya Sahihi Bukhari amesema, kana Allahu walam yakun shay'un ghayruhu, alikuwa Allah mtukufu wala hakukuwa na kitu kingine chochote kisichokuwa yeye, si Qur'ani wala kingine chochote kile, si Qur'ani wala sehemu wala wakati wala hewa wala chochote anachokijua, ni Allah peke yake. Na ndio maana Allah mtukufu hafanani na chochote katika viumbe vyake, laisa kamithlihi shay'un, hakuna mfano wake chochote kile, hafanani na kitu wala hakuna kitu kinachofanana na yeye Allah mtukufu. Sasa ndugu Abu Haatim, unakuja na aya ambazo unadai kama ni dalili. Aya ala lahu alkhalqu wal amr, ye si vyake Allah mtukufu viumbe na amri? Tunakwambia hii ni atfu lkhas ala al-am, ni kuunganishwa kitu mahsusi katika mjumuiko uliokikusanya kitu hicho, na kinahusishwa kwa sababu ya umuhimu wa kutajwa kwake. Kwa mfano, Allah mtukufu anatuambia kwenye kitabu chake, minal mu'minina wal muhajirina, miongoni mwa waumini na muhajirina. Ndio utasema kwa muhajirina si waumini? Basi vile vile kama ikiwa muhajirina ni katika waumini, basi na amri vile vile ni katika viumbe, imo katika al-khalq. Upo kama alivyotuambia Allah mtukufu, hafidhu ala salawati wassalati alwusta, zihifadhini vizuri Sala zote na sala ya katikati, ndio utasema kwamba sala ya katikati haimo katika mjumuiko wa sala zote? Bila shaka imo. Basi vile vile al-amru imo katika mjumuiko wa al-khalq. Nafikiri imefahamika vizuri kabisa. Nikisema wanafunzi wanijia wanafunzi na Saidi, haimaanishi kwamba Saidi si mwanafunzi, lakini namaanisha kwamba Saidi kuna umuhimu wa kuja kwake zaidi miongoni mwa wanafunzi watakaokuja. Kwa hivyo kutajwa amri si dalili kwamba si kiumbe, na aya za Qur'ani zinaeleza kwamba amri ni kiumbe. Wakana amrullahi qadaran maqdura, na imekuwa amri ya Allah mtukufu ni ukadirio uliokadiriwa. Wakana amrullahi maf'ula, na imekuwa amri ya Allah mtukufu ni yenye kufanywa. Je, kinafanywa kisichokuwa kiumbe? Na umeleta hata amrullahi, imekuja amri ya Allah, sio Allah mtukufu, imekuja amri yake, ndio utasema kwamba si kiumbe. Kama sasa nakwambia hata amrullah imekuja hukumu yake, sawa, na hukumu zake ni viumbe vyake Allah mtukufu. Sasa tunakwambia hivi, Allah mtukufu amesifu hii dini yote kwamba ni neema. Je, neema si kiumbe? Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kwa hivyo Qur'ani ni katika dini hii na ndio msingi wa dini hii ya Uislamu. Kwa hivyo ni neema miongoni mwa neema za Allah mtukufu. Umekuja na aya Ar-Rahmanu allama al-Qur'ana khalaqa al-insana. Si ulikuwa umalizia tu mbele kidogo, allamahu al-bayan. Eti mwingi wa rehma ameifundisha Qur'ani. Jamani, chafundishwa kisichokuwa kiumbe? Eti khalaqa al-insan, ameumba mtu, allamahu al-bayan, akamfundisha ubainisho, kubainisha. Je, kubainisha ni kiumbe si kiumbe? Tuambie. Ikiwa utavua ubainisho wa binadamu katika jumla ya viumbe, tuambie ndugu Abu Hatim. Kama ilivyosifa Qur'ani, allama al-Qur'ana, vile vile allamahu al-bayana, bayana allama al-bayan. Kwa hivyo ziko wazi kabisa, acha kupiga piga chenga na kutuhumu maibadhi kwamba ni wana falsafa. Sisi ni watu wa haki kwa dalili. Ukitujia na dalili tutakubali kauli yako, si tatizo kwetu sisi. Ama ukitujia na tuhuma hewa, tutakuachia mwenyewe. Sawa eh? Umekuja hata yasmaa kalama Allah, mpaka asikie maneno ya Allah. Hatujatofautiana sisi kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah. Tunasema sisi kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah, wala hakuna tofauti katika hilo, katika safu za ibadhi wote. Na mwenye kukanusha kuwa Qur'ani ni maneno ya Allah, huyo si Muislamu kwa mujibu wa itikadi yetu. Kwa hivyo Qur'ani ni maneno ya Allah, kwa sababu yeye ndo aliyotokezesha, eti yeye ndo aliyojalia, ni nani kama si yake? Yeye ndo aliyoumba, ni nani kama si yake? Viumbe vyote ni vyake Allah mtukufu. Kwa Qur'ani na vingine vyote ni sawa katika hilo, vyote vina ufakiri wa Allah mtukufu. Wa Qur'anu maqdurun alayhi, na Qur'ani inakadiriwa na Allah mtukufu. Wala inshina lanadhhabanna billadhi awhayna ilayka, na leo tungalitaka tungaliondosha haya tuliokufunulia ewe Muhammad. Maqdurun alayhi kasairi makhluqat, kama vilivyo viumbe vyote. Ya nini unajitia ujinga ujinga? Hii ni haki ndugu yangu, au kwa sababu imesemwa na ibadhi imekuwa nzito kwako? Angalia dalili wapi zinakupeleka. Nafikiri imefahamika vizuri kabisa. Ndugu Abu Hatim, Amekuja na tuhuma hewa, eti kila asiyekuwa muibadhi kwa itikadi yetu sisi huyo ni mja motoni. Hiyo ni tuhuma hewa hiyo, wala huwezi kuipata kwenye vitabu vyetu, huwezi kupata kwenye vitabu vyetu, hakuna kabisa pahala iliposema kwamba kila asiyekuwa muibadhi huyo ni mja motoni, hakuna. Sawa, imefahamika vizuri. Unaweza ukapata kullu man khalafa al-ibadhiya, kila mwenye kutofautiana na maibadhi, kwa maana huyu hoja imeshamsimamikia ya haki ambayo maibadhi wanaiitakidi, yake ifanyie ujeuri baada ya hoja kusimama juu yake, huyu atakuwa na kiburi mbele ya haki. Kwa hivyo kiburi chake kitampeleka katika moto wa Jahannam, kama alivyotuambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu habatin min kibrin, hatoingia katika pepo yoyote yule ambaye katika moyo wake kutakuwa na chembe ndogo ya kiburi. Kisha kafafanua Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam maana kiburi kwa kusema alkibru ghamtu nnasi wa bataru lhaq, kiburi ni kudharau watu kama anavyofanya huyu Abu Haatim, atudharau ibadhi, wapotofu, waovu na nini. Wewe lete dalili kama unazo, acha kutuhumu tuhuma hewa. Wanatuhumu sisi kwa upofu na upotevu bila dalili wala hoja. Njoo katika uwanja tukuone ukithibitisha madai yako kama wewe ni mkweli. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni dalili zenu kama nyinyi ni wa kweli. Kwa hivyo sifa ya kwanza kiburi ni kudharau watu. Sifa ya pili batarul haq, haki ishamfikia yeye akaipiga chenga, kwa sababu kaisema ibadhi mimi sitaki. Huwezi kupata kwenye Qur'ani tukufu wala katika Sunna wala katika makubaliano ya umma kwamba Qur'ani si kiumbe. Hakuna hicho kitu kabisa, bali dalili ziko wazi kabisa kwamba Qur'ani ni kiumbe. Kwa natuambia kwamba kama Qur'ani ni kiumbe hivi tunakataa hadithi inayosema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Tunakwambia hivi, mlango wa ibada tawqifi, alibadatu amrun tawqifi, ibada ni mambo yaliyokuwa tawqifia, huwezi wewe kuyachukua ukaletea kiasi chako batil. Kwani nisipelekea Alkaaba eti fa aina tuwallu fa thamma wajhu Allah, mtakapoelekea popote pale huko ndiko aliko Allah mtukufu. Ametuamrisha kuelekea Alkaaba, tutamwelekea Allah mtukufu, Alkaaba ndo Allah mtukufu. Hii ni amru tawqifi. Ikiwa Allah mtukufu ametuwekea katika sheria yake kujikinga kupitia maneno yake na shari za alivyoviumba Allah mtukufu, kuna tatizo gani? Utampangia Allah mtukufu, utamwambia haijuzu hii kwako? Utakuwa kama Ibilisi alipoambiwa msujudie Adamu, akafanya kiburi mbele ya haki, mbele ya amri ya Allah mtukufu. Eti ikiwa Allah mtukufu ametuwekea kwenye sheria yake tuseme a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, tunajikinga kwa maneno ya Allah mtukufu yaliyotimia kwa shari za alivyoumba Allah mtukufu, si tatizo kwetu sisi. Sio maneno yanayotukinga sisi, anayetukinga ni Allah mtukufu, anayetukinga ni Allah mtukufu, si maneno. Maneno hayana uwezo wote, maneno hayana uwezo wote isipokuwa kama maneno hayo yatawezeshwa na Allah mtukufu. Maneno ni viwakilishi vya maana, kwa hivyo yakiwezeshwa na Allah mtukufu itafanya kazi yake, ni sana viumbe vingine. Kama hayakuwezeshwa hayana uwezo wote. Sisi tunajikinga na Allah mtukufu hakika wake.
Tunajikinga na yeye Allah mtukufu kupitia maneno yake kama alivyotuwekea katika sheria yake. Nafikiri jawabu ziko wazi kabisa. Abu Haatim, mche Allah mtukufu, acha kutuhumu maibadhi kwa tuhuma hewa. Kama Allah mtukufu atuwafikishe katika yenye haki na tujalie katika nawaridhia hapa duniani na kesho akhira. Hadha bila tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafidh Sawafi, Haki Kwa Dalili.